Kwa kijana ni muhimu kupata elimu ya fedha ili msaidie. Elimu ya fedha itaunganisha namna ya utunzaji fedha, itaunganisha aina mbalimbali za mikopo. Kwa hiyo itamsaidia kujua kwamba yeye yuko katika kundi gani, ili kusudi kama ni aina ya mkopo ajue ni aina gani ya mkopo anaweza akakopa. Kwa mfano, kwa kundi la vijana na kina mama tuna mikopo ya Imbeju, na kimsingi tunaita ni mitaji wezeshi, kwa sababu unakuta kuna vijana wengi wametoka vyuoni, wametoka mashuleni, lakini hawana mitaji. Mwingine anaweza kawa na wazo lakini hana mtaji. Kwa hiyo anakuja na wazo lake, hiyo katika programu ya Imbeju anakuja na wazo lake. Sisi kwa kushirikiana na COSTECH tumeingia nao makubaliano, wanachakata lile wazo lake, kama linalipa anaweza akapewa mtaji na akapata sehemu ya kuanzia. Lakini wapo vijana wengi wanaofanya shughuli ndogo ndogo, wengine sio rasmi. Mwingine labda mtu anajua labda mimi niweze kwenda kukopa benki mpaka niwe na leseni, niwe na TIN number, niwe na nini. Kwa hiyo wanapokuja huku sisi tunaanza kuwashauri. Yule ambaye tunaona kwamba sasa kiwango cha mkopo anachokitaka lazima awe na leseni, awe na TIN number, tunawaelekeza sehemu sahihi za kuanzia. Kama ni wa kupata TIN number, tunamshauri aende TRA, wanasaidiwa tu. Kama ni wa kutafuta leseni, tunawaelekeza aidha kwenda halmashauri au kuingia katika ile Tausi Portal, wanaweza kupata leseni. Tunawashauri wanafungua account, wanaanza kurasimisha biashara zao. Mwisho wa siku kama wana vigezo vya kukopesheka, tunawakopesha. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kijana, na kama vijana hasa ambao ndio kundi kubwa, kama wakipata elimu ya kutosha kuhusiana na mambo ya fedha, ninaamini tutapunguza kundi la vijana ambao hawana msaada katika jamii. Na tunasisitiza hili kundi la vijana ni muhimu kwa sababu kimsingi ndio wengi. Kwa hiyo sisi kama benki tunajitahidi, ndio maana tunaanza kuwafikia wakiwa mashuleni, wale walioko mashuleni, lakini hata wale wajasiriamali ambao wako mtaani, bodaboda, watu wenye shughuli mbalimbali ambazo ni shughuli zinaingiza kipato, nao tunawafikia, tunawapa elimu ya fedha, lengo ikiwa ni kuwajenga waanze sasa, ili kusudi, kwa sababu wakija kufikia umri wanaoita umri wa utu uzima au wa uzee, tayari elimu wawe nayo na waweze kufanya shughuli mbalimbali.